Msanii Diamond Platnumz bado anaendelea na show yake Wasafi moja kwa moja ambayo sasa hivi anafanya mikoa tofauti tofauti, na sasa hivi yuko show ya 4 kama sikosei, na kuna vitu mbalimbali ambavyo kila kukicha vinaibuka, lakini jambo hili ambalo Diamond Platnumz amelifanya usiku wa kuamkia leo, kila mmoja anazidi kushangazwa na ubunifu pamoja na kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Kuna mitazamo mbalimbali ambayo nimekutana nayo kupitia Instagram, lakini kuna siri kubwa sana ya hii show ambayo Diamond Platnumz ameifanya, na watu wengi wameongea, wanasema Diamond Platnumz hapa itabidi aweze kuwa makini sana. Kupitia Instagram kuna hii video ambayo inasambaa sana ikimuonesha Diamond Platnumz anavyoingia pale jukwani. Kwanza kabisa kuna vitu viwili. Ile video ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ina play kabla ya Diamond Platnumz kuingia jukwani ilikuwa inaonyesha vitu vya ajabu ajabu sana, kwamba macho ya Diamond Platnumz yako mekundu kabisa na kuna vitu kama mishetani mingi sana ambayo ilikuwa inaonekana kwenye ile screen kabla ya Diamond Platnumz kuingia jukwani. Hivyo ni kama alikaribishwa na mashetani kabla hajaingia jukwani. Na hatujawahi kuona show ya namna hii ya Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja nitakuelezea kuna nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini pia kwa mara ya kwanza tunaona Diamond Platnumz ameingia jukwani akiwa ndani ya jeneza. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema imekuwaje. Na of course kama ambavyo unajua nguvu za giza nyingi zinakuwa kwenye mambo kama haya ya jeneza na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz hapa ni kama anatuonesha kabisa kwamba yeye anatumia nguvu za giza. Sasa hatujajua maana yake ni nini hasa, lakini moja kwa moja kuna vitu ambavyo vimeonekana na vitu hivi vinatisha kweli kweli. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana kupitia Instagram na watu wengi wanasema sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kujiachia huru kabisa na kuonesha wazi kabisa kwamba yeye ni Freemason. Na inasemekana kwamba moja kati ya sharti ambalo itabidi ulifanye baada tu ya kuwa Freemason, itabidi uweze ukaonesha hadhira, ukaonesha audience kama wewe kweli ni Freemason. Na of course tumeona wasanii wengi wa nje kule wanaonesha hadharani kabisa kwamba wao ni Freemason. Hiyo ni moja kati ya sharti kubwa kabisa ambalo kama Freemason itabidi uweze kulifuata. Na hapo moja kwa moja tumeona Diamond Platnumz ameamua kulifanya hivi. Pengine yeye kama yeye alikuwa hajapenda kuonesha hivi, lakini kama sharti la Freemason itabidi tu ufanye hivi, itabidi tu uoneshe hadharani kama wewe ni Freemason. Pengine hili ni jambo ambalo msanii Diamond Platnumz alikuwa anasubiri muda mrefu sana na alikuwa na sita, lakini muda wake umefika sasa wa kuonesha kwamba yeye ni Freemason, na ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya hapa, na watu wengi wanasema hii imekaaje. Na of course hata pale ambapo msanii Diamond Platnumz alikuwa anaingia jukwaani, kiukweli kabisa kama umeitazama hii show utaona watu wengi sana hawakushangilia, walikuwa wanashangaa kile kitu ambacho kinaendelea na kusema huu ni ubunifu au ni uchawi. Basi moja kwa moja hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika comment, lakini moja kwa moja watu wengi sana wameogopa kile kitu ambacho wamekiona na wanasema kama kweli Diamond Platnumz ni Freemason, sasa itakuwaje kwa wasanii wengine ambao wako chini ya Wasafi? Aisee, hili jambo linaogopesha sana. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hii ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.